Yes, karibu ewe mdau wa Bongo Trend TV na hii ni Bongo Trend TV exclusive. Leo bwana, tuko maeneo ya Sinza na tukasema tuje tufanye mahojiano na dada yetu ambaye anatamba kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, kina Dottomagari hao, kina Mwijaku, kina Baba Levo wanamheshimu sana dadao, si mwingine anaitwa Suzy, na tutaenda kuzungumza naye mengi sana leo kwenye exclusive ya Bongo Trend TV. Suzy, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Umedamshi, umependeza.
Ah, asante. Ah, ndo kawaida yangu, sio shida zangu.
Mji umekukubali.
Mitumba pambe, wewe uogope.
Inapatikana wapi Mitumba Pambe?
Ah, mitumba pambe inapatikana ndani ya Mwananyamala.
Ya kwako hiyo mwenyewe.
Mtaa wa Copacabana.
Hatari sana. Kwanza nikupe hongera. Nikupe hongera kwa muda mchache tu ambao tumekuona, tumeamini kwenye nguvu yako. Unajua wanasema mpe nafasi mwanamke anaweza, tumekupa nafasi Suzy.
Ndio.
Tukianzia kwenye kazi ambayo unaifanya. Ni kazi ngumu kwa watu wengine, wanaweza kusema da, huyu dada anawezaje kujichetua hivi, anawezaje kuongea hivi? Hii kazi inakupa ugumu gani?
Hii kazi kwangu mimi haina ugumu kwa sababu hii ni kipaji changu kutoka mimi mtoto ni mcheshi mcheshi, yani toka udogo wangu, yani mtundu mtundu.
Mtundu mtundu.
Yeah.
Nataka tupate kidogo historia yako kwa ufupi. Wewe ni mwenyeji wa wapi na umezaliwa wapi?
Mimi bwana nimezaliwa Dar es Salaam ila mwenyeji wa Mtwara.
Mwenyeji wa Mtwara, ni Makonde Pure.
Ni Makonde. Makonde.
Okay, wazazi ndo wako pale tulipotoka.
Ah, pale kwa dada yangu.
Okay.
Wazazi mimi wako mbele za haki.
Umeshatangulia mbele za haki.
Washatangulia mbele za haki.
Okay. Mahusiano yamechukua nafasi gani kwenye maisha yako?
Mahusiano mimi kwenye maisha yangu hayana nafasi kubwa sana. Kama life.
Kama maisha.
Yeah.
Na ulishawahi labda kipindi cha nyuma kuumizwa kabla yaani sisi kukujua huko nyuma huko, ulishawahi kuumizwa labda?
Mimi. Kwa sababu mimi katika mapenzi yangu huwa najikubali na ninajiamini, yani kwamba mimi miguu yote, yani mtoto wa kike lakini nimesimama kama mwanamume. Kwa hiyo sijawahi kuumizwa.
Unapigana miguu yote. Okay.
Vidogo vidogo tu, yani ukiwa na mpenzi lazima mtakwazana, mtagombana, kawaida.
Na anyway, ikitokea labda meneja akapata simu ya kiongozi mkubwa wa serikali au mtu yoyote mwenye fedha akasema, bwana meneja, mimi nataka nimtulize huyu mtoto, sitaki matatizo, aachane na hizi kelele za mjini, aachane na nini, nataka nimweke ndani.
Yeah.
Suzy, imekaaje kwako?
Mtoto wa mjini naye ndoa pia inaswii, na mtoto wa Kiislamu lazima niolewe, kwa sababu ni mtoto wa kike. Unaelewa, anapotokea mume nakubali kuolewa, lakini kwamba shughuli yangu mimi ya UMC itakuwa vigumu sana iko nistopisha. Mengine nitamsikiliza, lakini sio kwa kazi yangu, maana naiheshimu kazi yangu. Leo yupo, kesho hayupo. Habari ndio hiyo.
Okay, hiyo ndo mipaka ambayo umejiwekea kwamba afanye yote
Yeah. Si kwa mume tu wa ndoa, mpaka boyfriend. Na karakta hiyo kwangu asicheze, acheze karakta zingine.
we, lakini sio kukuambia uache kazi yako ya UMC.
Hawezi, kadi tatu.
Okay. Ilishawahi kutokea labda mtu alitokea akataka kukuoa akashindwa hayo masharti?
Hapana.
Haikuwahi kutokea.
Kwa kutokea, ila wapo watu bwana nakupenda, nataka nikuoe, lakini mimi mwenyewe tu siko tayari na bado.
Unatamani kufika kwenye level gani sasa ili kuwe tayari? Huenda kuna mtu anakutazama sasa hivi anatamani kusikia kitu chochote kutoka kwako.
Nataka nifike level ya juu, niwe na maisha yangu, mambo mengine hayo yapo. Yeah, yapo.
Mambo mengine yapo. Sawa. Unaweza kupika?
Mimi habari ya mjini, jiko limelala hapa, sio kupika tu. Mimi habari ya yani kuhusu nyumba niachie, maana ndio shughuli zangu.
Hapo hapo. Hapo ndo napataka. Kwa hiyo shughuli zote zile za familia
Unabwata.
zimekaa.
Yaani mimi hata nikiwa na dada nyumbani namwambia tu kata nyanya, kata vitunguu, jiko niwashie, kila kitu nafanya mimi. Yeye kazi yake kumwaga mwaga maji na kuosha vyombo.
Waacha. Sasa watu kama nyinyi bana mnakuaga mnaonekana mnajuaga sana maufundi. Nikizungumza maufundi si unajua?
Nishakuelewa mtoto wa Kimakonde, somo kama somo.
Mtoto wa Kimakonde somo nyinyi. Sasa nataka nijue umeshaachika mara ngapi kwa kukosa ustaarabu, labda kumwandaa mtu wako, labda bwana mimi sikutaki bwana, hujui mambo. Ushawahi kuachika kwa hiyo?
Mimi sijawahi kuachwa, huwa naacha na sijategemea kuja kuachwa. Sijui umenielewa kipengele hicho.
Suzy bana.
Mimi nikwambie kitu, mimi nimejaliwa mdomo tu ngenga.
Lakini kwa mwanaume,
Sijisifii.
kwa hiyo ndani unajua masharti ya ndani.
Nakwambiaje? Sio ndani mpaka nje, kupika, usafi ndio shughuli zangu.
Kwa hiyo mtu akija hapa hajapotea.
Yeye tu ndo atajipoteza, sio mimi. Atapotea yeye mwenyewe kwa ugaigaigai wake, lakini kwangu niko bulbul.
Riziki sasa hivi zinakuja Suzy, tumejiandaje lakini?
Unajua riziki zinawapoteza watu. Kabla sijamrudia meneja pale, riziki zinawakosanisha watu na mameneja wao.
Najua.
Tunaona watu leo unamkuta yuko na meneja yake anamsikiliza kwa sababu mambo hayajawa mazuri. Shamsikia harusi sasa hivi anapanda ndege anaenda wapi, anaanza sasa kumwacha meneja. Wewe umejipangaje hili?
Mimi kwanza ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu hilo swala lisije likatokea kwamba mimi binadamu sijakamilika. Kwa hiyo naye pia binadamu hajakamilika. Kwa hiyo kitachotokea chochote kikwazo kwamba asipanic, hawe mwazi, kama unaambiwa tapika upate unafuu. Kwa hiyo akiwa mwazi kwangu basi mimi nahisi hakutokuwa kuna lapsha lapsha. Mambo ataenda bul bul good good.
Okay.
Kama tulivyopanga.
Kama mlivyokuwa mmeandaa wenyewe mpango.
Kama tulivyopanga kwamba itakuwa hivi, itakuwa good good, basi mambo ataenda good good.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye hili ambalo unalifanya sasa hivi, maana ndo kubwa lililotuleta hapa.
Sawa sawa.
Kuna competition sasa hivi zimefunguliwa media nyingi sana. Actually tumeona tumefanya Wasafi pale, tumeona na confidence zaidi ya Dida.
Yeah.
Yaani ulikuwa unaongea mpaka Dida mwenyewe akasema kweli kazi ninayo leo. Sasa hivi kuna media nyingi ambazo zinaenda kufunguliwa. Nadhani meneja ametuambia hapo kwamba ikitokea kazi yoyote ile ambayo inakuhitaji wewe ukafanye, yeye yuko radhi kabisa kwenda kufanya. Clown FM inafunguliwa. Sichukulii kwamba ndo Alikiba amekuandika pale kwamba ndo mfanyakazi. Pendekezo la watu au wananchi, bwana tunahitaji bwana dada yetu Suzy aende akafanye kazi pale. Unachagua kipindi gani kwako?
Mimi.
Umepewa Clown FM ile pale.
Okay, mimi napenda kipindi cha taarabu. Taarabu ujumbe, taarabu maneno. Hata hujui kuimba, hata kama hujui kuimba mtaja hata bwana wako wa zamani habari ya mjini ndio wewe uogope.
Eh bwana.
Ulipo nipo. Unataka nipo, utaki nipo.
Dawa Bongo Trend, nadhani umesikia mwenyewe kile ambacho Suzy Bae anakueleza kwamba yeye akienda Clown FM swala lake ni moja tu, taarabu mjini. Taarabu imekuwa na nafasi kubwa sana hususan kwa watu wa pwani. Umetokea Mtwara pale pwani iko karibu kabisa.
Sijawahi kukisema au vipi? Kama meneja, hii ndio inakuwa yeah, kwa mara ya kwanza naweza kusema, na hata yeye mwenyewe hajajua hicho kitu kwenye upande wake wa sanaa.
Exclusive.
Unajua watu wasiomjua Suzy, Suzy ni comedian, actress, anaweza kuact kawaida na anaweza kuchekesha, anacheza karakta zote. Kwa hiyo na pia ni mtaalamu sana wa stand up comedy. Watu wengi hawajui, yaani kwamba ana uwezo wa kukaa watu mkacheka mwanzo mwisho, hata zaidi ya masaa 2.
Okay.
Plani ambayo niko nayo niombe wadhamini au sio, na wapenzi wa Suzy Bale ambao at least mmejiweza, tuongeze nguvu kwa pamoja. Nataka niandae show ambayo itakuwa ya muendelezo ya Suzy Bale, at least mashabiki wake waje kumuona live, tuwe na Suzy Bale show.
Okay. Okay. Meneja, kwanza Mungu akubariki bwana.
Asante sana.
Hiyo ni plani nzuri sana, plani nzuri sana, na kwenye kile ambacho unakiplan kiweze kutimia, kila unachokiplani kiweze kutimia.
Amina, amina.
Na nadhani unamshika mtoto ambaye ametoka kwenye mazingira magumu sana Suzy Bale. Kwa hiyo Mungu naye anakuona kwenye nia yako.
Amina.
Suzy, umesikia kauli ya meneja, amesema hii ni exclusive kabisa. Na mimi sikujua hilo meneja, mimi nilikuwa najua hivyo tu. Kumbe unajua kabisa kuchekesha Suzy.
Yeah.
Tunaweza tukafanya chochote hapa mimi na wewe, kwa sababu mwenyewe muigizaji mzuri.
Uwe na kusikiliza wewe.
Nikupe?
Nipe.
Uko sawa?
Ah, unabwata.
Suzy, hizo nywele zimenunuliwa shilingi ngapi?
Unasemaje?
Nywele zimenunuliwa shilingi ngapi?
Unataka nywele, unataka mie?
Mimi nauliza nywele, mambo ya kukutaka wewe vipi? Nywele shilingi ngapi?
Ina maana nitapokwambia hii bei ya nywele utanipa hiyo hela mkononi au?
Mimi si mtoto wa kiume Suzy, napambana.
200,000.
200,000.
Ndio.
Wigi 200,000 wigi.
Wiki jamani, 200,000. 200,000.
Suzy, wewe uko serious?
Usinichoshe baba samahani, umenielewa na shughuli zangu za kufanya. Kama utakuongea ongea.
Na hiyo cheni?
Nywele mata nini? 10,000. Kali ya kondoo
Sasa wigi 200,000, cheni shilingi 10,000, si unaniaktia wewe?
Unachekesha kweli wewe. Wewe ningependa kama duka nikonunua.
Suzy, unajua unaniaktia?
Bwana tuongee mambo yanayotulia.
Unajua mimi sipendi ujue hivyo vitu ujue.
Upendi nini? Utapenda tu.
Hiyo nguo ulionunua, hiyo nguo shilingi ngapi?
Nini? 25 mitumba pambe, wewe uogope. Na hapa kanipunguzia tu kwa sababu ya hali yangu.
Unanipiga. Unanipiga.
Kanipunguzia kwa sababu ya hali yangu mitumba pambe.
Unanipiga wewe.
Unasemaje? Basi sikiza kwamba masuala ya nguo tuachane nao.
Usinichukulie poa.
Pesa yangu mkononi mguu hadi kutana. Nimalize.
Nimeona kuna tangazo limepostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, nafanya na Dottomagari. Nadhani ilikuwa ni tangazo.
Yeah.
Una ukaribu gani na Doto?
Sina ukaribu wowote mimi na Doto. Sina ukaribu wowote, sina.
Au una ukaribu naye wote? Combination ya Suzy na Doto ilikuwaje? Maana tuliona tu tangazo. Hebu liweke sawa.
Naweka sawa ili hii kitu. By the way, mi Doto namjua, namfahamu.
Sio muda sana, lakini muda kidogo, yani tunafahamiana vizuri.
Kwa ukaribu wa kazi.
Yeah, yani tunafahamiana vizuri. Kumpata Doto haikuwa kazi kabisa upande wangu, na kumbuka kulikuwa na duka fulani hivi ambaye tulifanya naye tangazo kwanza. Kwa hiyo mara ya pili akahitaji nimtafutie Doto wafanye pamoja na Suzi, msanii wangu.
Na Suzi
Nikamwambia sawa Suzi, mimi niko naye tutafanya. Tukajitolea kweli, nikamcheki, lakini kwa bahati mbaya au nzuri jambo likaenda vizuri. Mimi meneja sijamkutanisha na Doto ili mradi kwamba tupitie upepo wa Doto, hapana, kwa sababu Suzi kama Suzi mwenyewe ana upepo wake, ana wapenzi wake, watu wanampenda, mashabiki wanampenda, umeshanielewa, na pia fans wake ni wengi sana, ushaona.
wake, sure.
Kwa hiyo msitegemee tu kuona kazi ya Dottomagari pamoja na Suzi, hata iwe kibiashara, hiyo kitu hakipo.
Unasema
Watu wasitegemee kabisa ni kuona kazi moja na Dottomagari.
ya Suzi?
Au unasemaje Suzi? Yeah.
Meneja hapa kidogo unatuacha njia panda. Tusitegemee
Kuona kazi iwe ni tangazo, iwe ni lolote lile ya Suzi na Dottomagari au ingine, sijui, Mungu mwenyewe anajua, ikitokea sawa.
Hapo hapo ikitokea labda Diamond Platnumz ana nyimbo ambayo ameitoa na hiyo nyimbo ina maudhui ya kumhitaji Suzi na inamhitaji Doto aweze kufanya hiyo kazi, na Diamond ameweka pale fungu kwa Suzi na ameweka fungu kwa ajili ya Dottomagari.
Suzi bado.
Sisi naweza nikasema kwamba hatukatai kazi, yani nikisema kama meneja, yani mimi nitumie labda jasho langu, nguvu yangu ya kufanya jambo la Suzi na Dottomagari, hiyo kitu mashabiki
Okay.
wasikae kabisa wakanipushi kama meneja, bwana meneja, fanya kitu, najua naweza, au sio?
Fanya kitu
Lakini hiyo kitu hakipo. Lakini kwenye masuala ya biashara sisi tupo.
Okay. Nimekunoti hapa, nimekunoti. Mimi nataka nijue kwa sababu Vanny Boy bwana ni mtu ambaye anapenda sana watu kama hawa.
Ndio.
Na unaweza kukuta leo hii Chui ameachia goma lake bwana, Suzi huyu hapa. Da matarajio au ikitokea nafasi ya kaka yako akakubless kusema bwana nataka nifanye project ya video yangu moja na wewe.
Naomba nijibu kitu kimoja kwenye hilo. Kwenye masuala ya kazi aina yoyote, iwe video, iwe nyimbo, iwe kuigiza, iwe mtu ana biashara yake, iwe mtu ana shughuli yake, birthday party, I say hata yeye Doto akiwa na birthday, hata anaoa, akimuhitaji Suzi awe MC, sisi tuko tayari.
Akimuhitaji mko razi.
Anatokea mtu labda ananiita, nikaenda nikampigie kazi yake, nitapatana naye, atapatana na meneja wangu, basi nitaenda nitafanya kazi yake, nitakachokipata nitakigawa.
Yaani unakigawaje hapo? Unakigawaje hapo?
Yaani kwamba kukigawa na kigawa vipi sasa? Ina maana nitachukua ile hela nitaigawa, labda naweza nikaenda kununua madaftari kama shule, kama msikitini, majuzuu.
Una akili wewe. Meneja, hivi vitu unamfundishaga?
Hapana, unajua in short, wewe mwenyewe unakumbuka wakati tunawasiliana tunakuja kuonana, uliniambia kwamba uliongea mpaka na bosi wako kwamba huyu jamaa ni ana roho na ana moyo.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho sisi kinatufanya kazi zetu pia ziwe ni rahisi, ziwe na baraka kutokana na roho zetu.
Sure. Ziwe na baraka.
Umeona? Kitu ambacho watu hawajui, tumepanga tupate riziki hata kama ni ndogo, tufanye jambo ambalo tutawashirikisha nyie watangazaji tofauti tofauti, tukiwa pamoja tukatafuta sehemu yoyote ambayo ya watoto yatima, maana hilo ni kwetu ni la kwanza, twende tukatoe shukrani na tukapate kidogo baraka kutoka kwao, kwa sababu yeye yatima, hata mimi pia ni yatima. Yeah,
Kwa hiyo mmechaguana nyinyi.
kabisa.
Bongo Trendy TV.